Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, unaikumbuka hii? Unaijua hii? Bwana, hii ni site ya underground ile ya Gorani, na sasa hivi kama ambavyo unavyoona tupo kwenye boma la juu. Kwa wadau wanaoanza kunifuatilia leo wa stay na mimi, nitaanza sasa hivi tunaanzia juu alafu tunashuka chini. Yaani kwenye content yetu tunaanzia juu kuchukua view ya juu. Nadhani juu sikuwahi kufanya chochote, ni mikato ya juu, hakuna mtu anaifahamu. Wengi mmezoea chini tu, kwa maana kila siku chini nilikuwa na posti bwana, hii sitting room hii nini, lakini sasa hivi tupo juu. Umeona bwana eh? Na nilikuwa nasubiria nyumba yote ikae kwenye kozi 11. Hapo unavyoona sasa hivi nyumba imepanda kozi 11. Kwa maana hiyo natakiwa nianze kukuonyesha mikato ya ndani ilivyo, umeona bwana. Lakini nikitoka juu nitashuka tena chini. Kuna vitu chini tumefanya huko. Kwa hiyo sikaa na mimi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Na kwa wadau ambao wameanza kuifuatilia leo hii nyumba, basi hii nyumba bwana, mimi nilipakuta pakiwa kama hivi. Umeona hivi? Lakini leo hii tunazungumzia kitu hiki hapa. Na mwisho wa hii video nasema bajeti yake mpaka hapa nilipofikia na mpaka kufunga mkanda wa juu kwamba huyu mtu imekosti bei gani. Twende pamoja, stay na mimi bwana. Hii ni sehemu ya baraza kama ambavyo unavyoona. Hii ni sehemu ya baraza, baraza ya juu, kwa sababu hii nyumba iko juu na chini, ni underground nimesema. Na upande wa huku huu ni upande wa juu. Ukiingia hapa, hii ni sehemu ya baraza, sehemu ya baraza, na hii ni sehemu ya canopy ambapo inampa mteja wangu access ya kuweza kama madirisha yamechafuka, umeona mambo, lakini pia kubalizi upepo. Hii yote ni canopy. Anazunguka kote huko huku akiwa anawachola maneiba. Huku sasa ndo kwenye hiyo underground yenyewe. Umeona mambo haya? Anazunguka kote huko. Kabla sijaingia ndani nikuonyeshe tu mifumo. Umeona huko? Mpaka anakuja kutokea baraza ya uani. Sasa hii ndo baraza ya uani sasa. Ina maana akiwa huku anakuwa yuko uani. Umeona bwana, chini hapo kuna nyumba nyingine. Sasa sisi turudi kwenye mfumo wetu kule kule, tukaanzie mwanzo. Umeona bwana, tukaingie mlango wa mbele, tusipite mlango wa nyuma. Lakini huku kote anazunguka, kama kusafisha madirisha anasafisha. Watu wengi wanashindwa kuelewa kazi ya hii canopy. Hii ina kazi nyingi. Kazi ya hii kwanza, unaweza mwenyewe ukasema nitembee kama hivi ni wachole chole maneiba na nini, lakini inakupa access ya kuweza kusafisha madirisha na inaipa nyumba view nzuri, kwa sababu huku kwa chini kuna taa ambazo zinaoteshwa zile za slabu. Unaona bwana, kwa hiyo usiku unapata view nzuri ya mwanga wa taa. Sasa tukirudi tulipotokea ni hapa. Hii ndo sehemu ya baraza ya mbele ambapo tunaingia hapa ndani tunakutana na sitting room. Hii yote unayoiona ni sehemu ya sitting room. Umeona bwana, hii kazi unayoiona Mr House Building Solution imeanzia chini from the scratch kabisa, kuanzia msingi tumeanza kuseti mpaka hapa ambapo tulipofikia. Umeona bwana eh? Alafu ukija huku hapa kuna sehemu ambayo sasa ndio hizi ngazi ambazo unaenda chini. Hapa kuna ngazi zinaoteshwa, unapanda unaenda, unashuka unaenda chini, unapanda unakuja juu. Ina maana humu kutazunguka balcony kwa ajili ya kukinga watu wasije wakadondoka. Kuna balusta ambazo zitafungwa baadaye, anaweza akafunga grill, lakini kwa grill simshauri sana. Hapa anaweza akafunga balusta tena, balusta zenyewe ni zile za glass za kioo, ili kuleta, kwa sababu hii ni sehemu ya sitting room. Akifunga balusta za kioo hapa ita make sense apate view nzuri ya sitting room. Kwa hapa atashuka ngazi, ataangalia mwenyewe kama anaweza kushusha ngazi za zege anaweza akashusha, kama anaweza kushusha ngazi za grill pia za chuma anaweza akashusha. Lakini hapo tuachane nako, huko ni kwenye finishing kabisa. Kwa hiyo tukija hapa moja kwa moja, hii ni single room. Unaona bwana, hapa inapatikana single room. Alafu hapa hivi inapatikana chumba ambacho kina choo ndani, choo chake hiki hapa. Hii nyumba upande huu wote unauona unafanana na wa chini. Kwa sababu hata chini kwa wadau mnaoifuatilia hii nyumba, chini kuna chumba kama hiki, kama mnakumbuka vizuri, ambapo chini chumba hiki ndo kimekuwa sitting room. Umeona bwana? Alafu pia kuna public toilet hii hapa ambayo chini na yenyewe usawa huu ipo public toilet kama hii. Alafu kuna single room ambayo ni hii hapa, ambapo pia huko chini ipo single room kama hii. Kwa hiyo upande huu ni the same na chini. Tukitoka huku tunakuja, unarudi tena sitting room, huku unakuja kwa mshua sasa. Huku unakuja kwa mshua, lakini kabla ya kwa mshua kwanza, au twende kwa mshua. Tukiwa tunakuja jikoni. Kwa mshua ni huku. Umeona uzuri wa hii ramani kwamba ukiingia kuna privacy fulani hivi, kwamba unavyoingia huku ni ili ni eneo lake kama kikorido chake. Kwa Kwa hiyo watu wote wanaishia hapa. Kwa hiyo ukija huku sasa unakuwa unakuja kwenye ulimwengu wa father house na mother house. Umeona chumba hilo? Umeona chumba hilo? Kwanza ngoja ni review chumba hilo. Umeona chumba hilo mdau? Hii ndio chumba ya baba mwenye nyumba, bonge moja la chumba. Halafu kwa hapa hivi, hii ni changing room. Umeona bwana, hii ni changing room kwa maana ya chumba cha kubadilishia nguo. Unaweza kuweka makabati hapa, unaweza kufanya mambo yako yote. Halafu kwa hapa hivi, hapa ndo kuna choo chao sasa. Umeona? Hiki ndo choo chao. Kwa hiyo yale maisha ya kulala na mabegi ya nguo, sio makabati ya nguo ndani hayapo. Kwa hiyo ili chumba lote watabaki wao kama wao. Halafu tukija huku sasa tunaenda uani sasa, ambapo kuna open kitchen na dining. Umeona mambo hayo? Kuna open kitchen na dining. Alafu hapa hivi kuna store ambayo na chini nako ipo hii store kama mnakumbuka vizuri. Chini nako kuna store kama hii. Store moja nzuri sana. Kwa hiyo hii hapa ni open kitchen na dining. Mambo yote yanafanyika hapa, mambo ya kula kula. Ukitoka huku sasa ndo unakuja mlango wa kutokea uani. Kwa hiyo huku kuna balcony pia. Umeona? Huku kuna balcony ambayo ni hii hapa. Hii ni balcony ambayo inampa mteja wangu mimi access ya kuweza kuview maneiba. Kwa akija hapa anapata view nzuri sana. Anawachola maneiba na nini, anazunguka kwenye canopy yake huko, anaenda kwenye baraza ya mbele. Sasa mdau wangu, nataka tushuke chini. Huku juu tumeshamaliza. Chini mnapajua vizuri sana, lakini kwa wadau ambao hawapaelewi vizuri, na wewe mdau ambaye nishakupitisha, nataka nikuonyeshe nini maana ya Mr. House. Hii nyumba tumeanza nayo chini. Sasa huko chini kuna mabalaa ambayo pia nimeyafanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe sehemu ambayo nimefikia. Tupitie kwa huku. Umeona mambo? Huku ndo chini, ndo kwenye underground yetu sasa, ambapo nimeweka grill. Nadhani niliwaeleza haya magrill yametengenezwa pale pale Mr. House Building Solution. Hayo hapo hayo magrill yametoka pale pale. Jamani, kwa kifupi hizi nyumba sio kila fundi anaweza kupambana nazo. Narudia tena, usije ukapata shoti na hasara. Hizi nyumba zinahitaji, kama utataka kumpa fundi basi hakikisha ni fundi kweli. Lakini nawashauri kwa hizi nyumba, tafuta kampuni. Huyu jamaa amepata amani sana mpaka hapa ambapo alipofikia. Hakuna kupeleka na polisi, hakuna kesho kesho, hakuna nini. Nadhani mnaona mambo yanaenda kila stage na wapostia. Changamoto za kazi zipo, lakini tunahakikisha tunapambana vizuri na mambo yanafika hapa ambapo tulipofikia. Grill imetengenezwa kwa Mr. House Building Solution pale workshop kwetu. Umeona bwana, makazi imefanyika pale workshop kwetu na mambo yameenda vizuri. Grill nadhani unaiona, grill moja ya kishua. Umeona grill hiyo? Haina mambo mengi, haina maua maua. Umeona bwana, mchoro alitupa mwenyewe wa grill kwamba anataka hiyo, sample alitugea mwenyewe. Kwa huku sasa ndo sehemu ya chini na hii ndo baraza ya chini hii hapa, ambapo juu na kwenyewe kuna hiyo balcony. Tunaingia chini sasa mdau wangu, maana mpaka milango tumeshafunga kama ambavyo unavyoona. Umeona mambo haya? Kwanza kabisa huku kuna chumba ambacho bado sijapasua mlango wake hapo. Chumba hiki hapa, hiki chumba kila siku wadau wangu nasema nitapasua, nitapasua. Sasa hivi imefika wakati. Kuna chumba hiki hapa ambacho kama mnakumbuka vizuri hiki tuliongeza kilikuwa hakipo kwenye mfumo kwenye makubaliano yetu, lakini tulikiongeza hiki. Kwa hiyo tulichimba hapa ili eneo, na ndio maana unaona hivi tulichimba tukaongeza chumba hiki hapa. Mkataba wetu sisi ulikuwa unasema mwisho kwenda huku, lakini baadaye akasema tuoteshe na chumba kingine, tukaotesha kwa chini. Kwa hiyo mlango wake utakuwa hapa hivi. Hapa ndo kutakuwa kuna mlango wake. Na ukiingia hapa, hii ni sehemu ya jikoni. Hii ni sehemu ya jikoni. Hapa nako tutapasua, ambapo nimesema kuna store na juu nako vile vile kuna store. Kwa hiyo hii nayo haikuwa kwenye plan. Kwa hiyo hii itatoka hii. Hapa kuna mlango ambao tumepata store ya chini. Kwa hiyo tuna jiko, alafu tuna hii store ya chini. Alafu ukija huku moja kwa moja, hii ndio sitting room ambayo juu yake hapa kuna single room. Sasa kuna kitu ambacho hapa nataka niwaelekeze. Watu wengi sana wanayaangusha haya magorofa ama underground. Umeona hii bimu hii? Hii bimu huwezi kuamini. Hii bimu ina sababu kubwa sana ya kuwepo hapa. Mafundi wanaelewa. Umeona hii bimu hii? Huu ukuta mwanzo, yani ukuta wa juu haukuwepo. Ukuta wa juu ilitakiwa uje ukaa kwenye bimu hii. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba hapa lazima nipate njia Ya kuweza kupata ngazi. Kwa hiyo nikausogeza ukuta wa hapa, nikausogeza kwa ndani. Sasa ukiusogeza ukuta kwa ndani alafu hujazalisha bimu, ukilaza ukisimamisha tofali sehemu ambayo ina slabu tupu, I say ndio changamoto kubwa ya mafundi ambapo wanapoangusha hivi vitu, kwa sababu unabebesha mzigo kwenye slabu tupu. Slabu tupu haibebi mzigo, mzigo unabebwa na nguzo, mzigo unabebwa na bimu. Nikamwambia fundi wangu otesha bimu, akaotesha bimu, na bimu ambayo imeoteshwa hapa ina milimita 16, nondo zimelala za milimita 16, na ndio maana unakuta hiki kitu kipo strong. Yaani mwenyewe nakuonesha kwenye video, lakini unaona kabisa kwamba ni ujenzi ambao upo strong. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanyika na mtu ambaye ana uweledi mkubwa sana na hivi vitu. Kwa hiyo ni sitting room. Hii ni sehemu ya kupanda nyumba ya juu na sehemu ya kushuka pia nyumba ya chini. Alafu ukija huku hapa kuna chumba ambacho kina choo pia, ambacho hiki kwa juu nako ni the same, kipo hivyo hivyo. Kwa maana ndio maana nikasema upande huu kuja huku vote vinafanana. Kwa hiyo hapa kuna chumba na choo, choo chake iko hapo. Alafu huku kuna public toilet ambayo huko juu nako ipo. Hapa pia kuna single room ambapo huko juu ipo. Mdau wangu unataka nini tena? Kazi zinaanza, zinaisha, unaona. Unataka nini? Utasikia mtu ametapeliwa, nimezulumiwa. Unazulumiwa na nani huko? Njoo huku kwetu sisi tukufanyie kilichokuwa bora. Grili imetoka kwetu, madirisha yametoka kwetu. Kwa maana hiyo, huenda ikiendelea kumpendeza zaidi bosi wangu, finishing pia tutahusika. Kwa sababu sasa hivi kilichonileta hapa, kwa sababu vitu vingi vishamaliza maliza, labda niwaibie tu siri. Umeona hii fence? Kuna zoezi la fence. Na fence hii ina changamoto kwa sababu hapa kuna mfereji. Eneo lake linaishia kule kwenye lile jiwe. Kwa hiyo huu mfereji uko ndani. Sasa nimeitwa mimi Mr. House nifanye nini hapa? Lakini mnanijua sinaga shombovu. Kwa hiyo hapa kwanza naanza na landscape. Umeona bwana? Na huko ndo kwenye unyama wangu. Yaani unapozungumzia nyumba bwana, mimi sijisifii, lakini najua nahisi nimezaliwa kwa ajili ya wewe uweze kuishi sehemu nzuri. Tukienda tu sawa yani. Kwa sababu unajua sisi ambao watu tunaojua vitu tunakuwa tuna nyodo zetu nako sometimes. Umeona bwana? Lazima tulinge kidogo kwa sababu Mungu sana ametusaidia bwana. Mbona hata wewe na usomi wako unalinga, si hatujasoma. Kwa hiyo hapa kuna zoezi zima la landscape ambayo natakiwa nianze kulinyoosha, nimpe plan, tunafanya nini, tunaanzia wapi ili tuweze kuotesha ukuta wa fence. Naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu, check view hiyo. Umeona jambo hilo? Nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.